Mombasa walipigwa na mshangao baada ya jua kuonekana kuzungukwa na upinde maarufu rainbow, hali ambayo ni nadra. Katika tukio hilo, wengi walionekana kuchukua simu zao kunasa taswira hiyo, huku wengi wakiwa na maoni tofauti tofauti kuhusu tukio hilo. Hebu na tusikize maoni yao kuhusu tukio hilo kutoka kaunti ya Mombasa.
Kulingana na mimi, rainbow ni jambo la kawaida. Nimeona rainbow kila wakati tangu nikiwa mtoto, nimekuwa mtu mzima, lakini sijawahi ona rainbow kama imezunguka jua. Hayo kwangu ni maajabu, na ndio maana nahitaji usaidizi kwa wale wazee wetu waliotutangulia na wale wasomi wa vitabu vitakatifu, Qur'ani, Biblia na ile ya Kihindi, sijui ni Judaism, watueleze nini inaweza kuwa inaashiria nini katika ulimwengu wa kisasa.
Na huwa naiona mara mingi huko nyumbani. When I was young, tulikuwa tunaambiwa ukiona hivyo, that is an indication that there will be so much harvest. So in Kikamba inaitwa kibuyo.
Hii imenishangaza sana. Naomba tuombe sana, maanake siku hizi tumekuwa na dhambi mingi sana, tunafaa tuombe kabisa.
Mimi ni mkulima, kwa hivyo nikiona vile nafurahi kwamba kutakuja mvua kubwa sana. Si jambo la kushangaza, maana wakati wa jua kali namna hii, ni kilimo cha ngapi hiki? Kilimo cha saba, hiki ni cha nane, bila watu kulima. Hakuna mahindi, watu wamewacha kulima sababu watu wametegemea mvua na mvua hainyeshi. Kwa hivyo ile dalili ni mvua kwamba itakuwako. Mvua itakuja bwana.
Naam, kesi inayozunguka ushindi wa ugavana.